Nashinda nao, nazunguka nao, najua maisha yao. Wewe unawaona kwenye mitandao tu huko jamani. Kuna mtu mwingine ndio haya tunasema Dida, unamuona mtu yupo flat, ana shepu, ukija kumwangalia live mtandaoni hapo, ukija kumwangalia live ndo wewe. Ah, si kitu, ndo wewe. Ili tumbo la kwako wewe.
Ndio.
Mbona huku tumbo una?
Shughuli nzito.
Ndio umeona?
Unajiedit.
Unajiedit kumbe kwa sababu nini? Umemuona kwenye mitandao. Ah, mzuri bwana. Ukimwambia bwana wewe huyo hayupo hivyo, una roho mbaya, unamchukia.
Wengine tena
Tunamuona mzuri kabisa. Tunamuona mzuri kabisa.
unamwambia kabisa tukiona, yani unamwambia unapaka mafuta gani?
Haki ya Mungu na Mtume.
Sasa njoo muone live huyo wa mafuta gani.
Unapaka mafuta gani? Ah, mimi muone live sasa. He.
Huyo unapaka mafuta gani Dida?
Ana tumbo namba 8.
Ana tumbo namba 8.
Unaweza kumwambia mtu mwenzangu unatumia nini?
Ana kijuso kidogo kama Beyonce.
Mbona mimi nazidi kunenepa?
Kama Beyonce.
Unamwambia kabisa lips zako zimenona.
Yaani mzuri kweli kweli, una miguu ya bia, yani una rangi moja mwili mzima.
Afu hawaendagi sehemu ujue hao.
Mara kwa usiku ndo muda wao.
Hawaendagi.
Aka wengine hawatoki kabisa.
Usiku ndo naona.
Usiku kwenye maklabu yale ndo wanaingia.
Wengine
Hawatoki.
Hawatoki.
hawatoki, yani hao hawatoki.
Hawatoki. Hawatoki. Kuna application hiyo ambayo inaitwa Face App.
Face up.
Mama yangu we, Dida, hiyo pua yako hiyo. Au pua we mfano pua Baba Levo inaenda hivi mchomo.
Inakuwa nyembamba.
Inakuwa mchongoko.
Haiwezekani.
Kama ya Nicki Minaj. Pua la Baba Levo inakuwa kama mama
Jamani, watu wana videvu vidogo.
Wanasema pua fulani ya
yangu we.
Kutana naye live ana kidevu inchi 5.
Uingereza. Dida wanasema hivyo. Kuna msanii mmoja sitaki kumtaja, sikio lake dogo kawaida. We nilivyokutana naye kwenye iftari Dida, utasema ungo za kurushia masafa ya Wasafi zimesimama namna hii.
Kutana naye live. Ndio nakwambia hivi, kuna watu wanajiweza Dida.
Wanachunusi hawana.
Wanalipia chunusi hawana.
Unajua hata kama
Dida chunusi hawana, sugu hawana. Rangi moja mwili mzima, rangi moja.
hatukatai kuweka filter, lakini sasa usipoteze uhalisia wako. Yaani uhalisia wako.
Ehe. Ndio maana tunasema hivi, hawa wasikilizaji wetu tunachowaambia sisi tunakiona, msitubishie.
Dida
Nyinyi mnatumia mabando yenu kuyaona, watu washajitengeneza, watu washajikonki kuwatengeneza tu ile sura ya Instagram, waone wazuri, wana maisha mazuri, wanakaa pazuri, wana masaa 24 wao wanasafiri. Mwingine anaenda airport tu pale kupiga picha. Kuna msanii anaenda airport tu na mabegi yake.
Nilisikia hiyo.
Anaenda kupiga picha afu arudi nyumbani kwake anakaa.
Haiwezekani Juma.
Analivuta begi kabisa hivi.
Sasa kumbe analivuta begi, yuko busy
Baada ya hapo huoni kabisa kwamba ameendea wapi huyu.
pale. Dida, ukiwa airport nje unaruhusiwa kupiga picha, unaweza ukaingia ndani mpaka pale watu wanaposubiria pale kwenda kufanya check in
Unaruhusiwa kupiga picha. Na kwa airport yetu sisi sio kama airport ya zamani.
ya zamani.
Ya zamani unaishia nje, kule ndani uingie, lakini airport hii unaingia ndani ambako watu wanaweza kukuona pale uko ndani.
Unaishia nje. Unaingia ndani,
Ina maana kuna siku nyingine unaweza
umesimama kwenye foleni.
Ukajifanya umeenda kujipokea, umejipokea mwenyewe.
umeenda ukarudi unaenda kujipokea pale pale wanakuja. Yaani pale kwa sababu si ndio nje pa kutokea.
Ndio.
Watu wanakuja wanakupokea.
Ndio.
Wanakukis kabisa kwamba ulikuwa around.
Wanakupokea.
Mimi nakwambia
Unaingia na begi lako, unatoka kabisa, milango inakufungukia hivi.
Olala.
inakufungukia.
Jamani, gari inakuja inashusha mabegi kama ni matatu au manne, unasema huyu jamani anahamia huko huko.
Manne.
Kumbe kaenda nao pale kupiga nao picha, akitoka pale anarudisha kwenye gari.
Afu mtu kaandika vacation.
Siku anakaa kama siku 3 siku 4 au wiki, anarudi tena kule ndani.
Ndio.
Kule ndani airport ya sasa hivi unaweza kuizama ndani pale ambapo watu wanatokea wanapokelewa. Kwa hiyo hata ukipigia kwa pale ndani tunajua kwamba wewe umetoka wapi? Safari.
Umetoka
Ndio
Umetoka safari.
safari.
tena pole jamani, karibu. Hatujaona hata picha ukiwa Abu Dhabi wala Dubai.
Na Dida sio tu wadada ambao ni wasanii, watu wakubwa, mastaa, hata wanaume nao pia wanafeki.
Ndio nakwambia hivi wote
Wanaume.
Hamna mtu asiye feki, wanafeki, wapo wanafeki sana, lakini kufeki kwingine kunapitiliza.
hakuna asiyefeki. Unaangalia na nini una feki feki
Unapitiliza.
Babu Idi wewe mtu
vipi?
Kuna vitu unaangalia.
unamuona ana sura ya Beyonce hivi hivi. He, unasema jamani huyu mbona mimi niko naye?
Imekuwaje?
Mbona namuona kila siku? Beyonce ukatoka wapi jamani? Vishavu vidogo dada.
Hii rangi kaitoa wapi?
Kijinani, kijidevu kidogo. Ah!
Siku hizi anakapua.
Ukija na bonge ya kidevu.
Mpaka unashangaa.
Pua unaichonga.
Kapua. Pua unaichonga Dida. Pua unaichonga, pua
Inaitwaje?
inatoa shahada.
Inaitwa face nini? Inaitwa face nini?
Inakufokea. Face up.
Face up.
Hiyo unalipia kwa dola.
Ni wewe tu.
Au uko radhi ulipie kwa dola.
Ufundi wako tu.
Unalipia kwa dola Dida.
Yaani Dida ukiweka ukikliki kwenye pua zinakuletea pua kama 4 hivi. Kwa hiyo unachagua moja hapo ya kuibandika.
Kifilta muhimu, lakini usifanye ile ya kunini,
Unaiweka. Filter muhimu. Yaani filter muhimu, lakini mwingine anajiweka mashavu hivi
Usifanye nini Dida?
ile ya kutoa shavu.
kama mashavu yamebana. Mwingine Dida ndo hapo utakuta anakuwekea mara macho anayakuza, sio anaweka nyusi hivi.
Juma wewe mswalie Mtume Juma. Juma mimi sitakutumiaga.
Sema sasa mimi nachokaga kwenye matumbo, kwenye tumbo.
Na
Hivi kwenye tumbo mtu analibinya vile ndo nini?
tumbo watu wanalibia, kuna mtu anataka tumbo baya.
Tumbo linabinywa.
Juma mtu namba 8 njoo muone namba 9.5.
Kwanza watu wa hivyo Dida hawatoki.
Ndio hivyo nakwambia.
Wewe wape hata kadi.
Wape kadi hawatoki.
Hawauzuri.
Hawaji.
Aje umjue.
Mfano mzuri mfano mzuri nimeuona.
Hajitokeze hadharani.
Midomo sasa hivi wana tabia Kuongeza midomo hii ndio hiyo up lips inaongezeka.
Lipsi.
Inakuwa pana.
Unakuwa pana afu ule lipstick ile unaipaka humu.
Mafuta mafuta.
Au mdomo unakuwa kama umeenda kupigwa sindano.
Unakuwa kama umeenda kupigwa sindano. Afu pua imechongoka, umu mashavu yanaingia ndani kidogo. Dida wewe unaweza kaenda kutoa posa.
Afu ndo anakuja kwenye ngozi sasa.
Kwenye ngozi rangi moja, yani kama njano fulani, kama gold fulani hivi anaichanganya changanya, sio anaitengeneza tengeneza.
Anaipiga unjano.
Wewe Dida mswalie mtume wewe.
Dida, mtu anapigwa rangi utasema tupo kwenye kiwanda cha kuuza rangi.
Kia Mungu.
Sasa muone mimi hawa wasikilizaji waje wakuwaona sasa misiba ikitokea. Maana msiba haukwepeki.
Nimekutumia jambo WhatsApp.
Umenitumia jambo haki ya Mungu.
Hasa na nyewe huko msimzoom jamani.
Maana kawi we bwana we.
Unaonekana huko.
Tuishi kistaarabu kidogo.
Sio huyu TX pia yuko ndani hapo huyo.
TX Willy.
Mama yangu
Mnione.
Si Beyonce huyo.
we. Nicki Minaj.
Nicki Minaj.
Nicki Minaj.
Ah, Dida ukorofi huo.
Ukorofi huo.
Mbona kapungua hivyo?
Yuko hivyo.
Sasa ndo haya ambayo tulikuwa tunazungumzia. Shika simu yako. Shika simu yako. Shika. Jamani kamera huko. Kumlaze ndugu yangu usizalilishe.
Msitudhalilishe. Msitudhalilishe, Inakuwaje hii?
Sasa hapo kwenye ips hapo. Zoom iko kitu ambacho kipo hapo kama ni tenga hilo. Zoom.
Niangalie. Jamani jamani nawaomba watu TX Wile usituzumu.
We usizoom kwenye simu.
Usitafutie majanga tukashinda kuongea na watu mjini. Niende kwenye hiyo picha.
Kwenye mkono wake huu ambao umeshika kitu.
Kama umepinda.
Sasa kwenye tenga hapo. Kwenye chuma hapo.
Imepinda.
Chuma kimepinda.
Ndio.
Sasa ndio uone madhara ya editing.
Nimnione chuma kilivyopinda.
Hiki hapa. Kaongeza ips mpaka chuma kalipinda.
Ndio, na uso.
Cheki uso, cheki pua, ndio ipo hivyo.
Swali mtume wewe. Aya, taka moyo kweli kweli.
Kwani huyu ni yeye huyu?
Unajua ni Minaj.
Au umefikiri Beyonce huyo?
Huyu labda akamfanya na Kim Kardashian. Kardashian.
Unajua vinapitiza mpaka unaogopa eh?
Sema kipua pambe.
Unaogopa? Kipua kizuri. Vidomo sasa kama sholwe. Vidomo kidogo.
Kidevu kidogo.
Yaani kama wanasemaga unatengeneza, wanaita wenyewe kwenye mitandao wanaita boomerang. Unajuaga boomerang ile inakaa imepinda pinda.
Alafu pia muda wanao. Hii video inatakiwa masaa 3 umekaa
Kweli.
Uchukue muda.
unaitengeneza. Uangalie mandhari view.
Sasa mimi nasemaje?
Mwenye mchezo huo pia nani?
Unajua mimi mpaka nikionaga.
Ommy Dimpoz naye ana mchezo.
Ommy Dimpoz sio sana.
Hapana, Ommy Dimpoz sio sana, sio sana.
Unajua mwanaume kuedit, una edit lakini
Agusagi sana
Ana edit sio
sio sana. Sio sana.
rangi.
rangi yake ile.
Sio
Lakini hata ukiedit rangi anatokeza sehemu.
Anatokea.
Sasa huyu ukija kumuona yani tofauti na alivyo. Yani mpaka mwenyewe unaogopa.
Haki ya Mungu tena. Mimi kuna mmoja alisema jamani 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 jamani. Kuna sasa wale mashabiki ambao wanakuja na simu zao za dharura. Wale hawatakiwi wale. Wale hawatakiwi.
Tena anakwambia kwa sababu usinipige.
Usinipige samani.
Sitaki kabisa kama simu yako haina kitu chochote au nitumie mimi nikufanyie ndio uitume.
Naomba uitume. Wanachukua wanafuta wenyewe kinguvu. Wanafuta kinguvu. Ukiwakuta sasa hivi Dida, uchukue baadhi ya wasanii, chukua lori, watie kwenye lori ama kwenye kenta, wamwage pale Mlimani City, wasimame.
Mbona kwenye roho?
Alafu kila mtu achukue simu yake amwangalie nani huyu. Huyu Linah Sanga. Umwangalie na Linah Sanga wa live. Linah Sanga ndo wewe mama.
Kwani Linah Sanga yuko hivyo?
Linah Sanga lakini yupo vizuri.
Linah Sanga iko vile, rangi yake sio ile.
Ajinani sana. Ila rangi tu.
Vibaya hivyo jamani, tuheshimiane.
Hata wengine sisi rangi zetu haziko hivyo sana, kifilter kinapita lakini jamani.
Ukimwangalia sasa.
Kwenye rangi kitu cha kawaida.